Heka heka na mbilingi mbilingi za usajili bado zinaendelea kwenye vilabu mbalimbali, lakini klabu ya Simba majira ya saa 7 mchana walishusha chuma, huyo akiwa ni Augustine kutokea kule Rivers United. Lakini majira ya saa 1 hivi sasa wameshusha chuma kingine, wanakwambia chuma katili huyu kimechafua bahari, maji hayakai sawa baharini, kimbunga kikali, mambo hayaendi sawa sawa bana.
Chuma, bahari, upepo, kimbunga.
Tukawa tunasubiri kwa hamu ni nani anatambulishwa kwenye kikosi cha Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba. Si mwingine ni Debora Fernandez, mashine katili haswa haswa, kama ambavyo semaji aliandika. Huyu ni kiungo wa boli bana, Jadu.
Kiungo wa boli.
Unamuona?
Watu wanakujua? Watu wanakufahamu?
Kiungo anafuatiliwa?
Umejitambulisha?
Mimi naitwa Zaina Muhammad, niko na Jadu, mtaalamu kabisa, ndugu yangu.
Bwana Ayoma, tumekutana na tunakujuza kidogo tu kuhusiana na usajili mpya wa hivi sasa, kwa maana ya muda huu. Debora Fernandez Mavambo, moja kati ya yes, moja kati ya zile tunasemaje kina Fabrizio so leta masuala ya usajili tetesi, moja kati ya tetesi ambayo imetiki.
Damchanga alafu
Debora alizungumzwa sana, mwisho wa siku ametambulishwa kiukweli ukweli. Ni kijana tu, umezaliwa mwaka gani? Pengine unalingana naye.
Niko kusema kweli miaka yangu na yake hatujaachana sana, nalingana naye.
Ni mtoto wa 2000, kazaliwa mwaka 2000, kwa maana mpaka hivi sasa miaka 24. Bado damu changa zinaendelea kutawala ndani ya kikosi cha Lunyasi Mnyama Simba Sports Club. Miaka 24, Debora Fernandez Mavambo. Ukisikia Fernandez unaweza ukaanza kufikiria mataifa ya kule kama Brazil, lakini ni Mwafrika, anatokea Congo Brazzaville.
Bruno Fernandes
Japo unaambiwa ana uraia pacha. Miaka 24 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ni midfielder, ni kiungo.
Hapo kwenye Fernandez atu prove, maana mimi mmoja wa wachezaji ambao nawakubali vizuri sana ni Bruno Fernandes.
Fernandez.
Namkubali vizuri mno, anaujua bwana yule mtu.
Na anapiga mpira mkubwa.
Bwana nalifahamu. Wewe niekee viungo wako wote, niekee nani, naondoka na Bruno Fernandes.
Na Bruno Fernandes.
Sasa Fernandes huyu ni mnyama, ni Mwafrika umesema. Tuende kwenye rekodi zake alipopita.
Japo anasema kwamba hakuna Bruno ambaye hajui boli.
Hakuna Bruno ambaye Bruno Barroso.
Hata hapa kwetu alipita Bruno Gomez Barroso, alikuwa anajua boli vibaya mno. Amepita Singida, kwa hivi sasa ikiwa ni Singida Fountain Gate, amekipiga sana pale. Ni Debora Mavambo. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nafanya interview na meneja habari na mawasiliano wa Yanga, kwa maana Young Africans Sports Club, Ali Shaban Kamwe. Ilikuwa kwenye event ile ya Ashraf Hakim, Hakimi Foundation. Alifungua kodi akasema kuna timu nasikia imemsajili Debora Mavambo Fernandez. Watu kama wakumuelewa, lakini hii leo imeki. Kwa maana hata yeye mwenyewe anafahamu kwamba kuna chuma Msimbazi amekifuata kule Zambia, kinaitwa Debora Fernandez na Mutondo Stars pale Zambia.
Kinaitwa Deborah. Kwa hiyo ametoka timu ya Zambia.
Alikuwa anakipiga pale na amekipiga kidogo kwa mafanikio. Alikuwa anapiga na wachezaji kama, nikiangalia line up hapa naona kuna wachezaji kama Robert Zulu, kuna Osman Chita. Lakini hawa bwana Mutondo Stars unaweza ukasikia jina ukaona ni jina kubwa. Msimamo wa ligi kuu ya pale Zambia amemaliza akiwa na alama 40,
Kwenye timu ngapi? Alama 40, nafasi ya 13.
wakati wa kwanza na alama zaidi ya 72. Kwa maana yeye yupo hapa katikati. Si kama huko nyumbani, maana yake ni timu ambayo haipo kwenye kushuka daraja wala haipo kwenye kuwa title contenders, yupo hapa katikati. Kwa hiyo sio timu ambayo ni tishio, sio timu tishio kabisa pale Zambia kwa msimu huu ulioisha, lakini kwa huko nyuma sijui. Lakini amemaliza pale kwenye timu ya Mutondo Stars, amekuja Simba Sports Club kwenye idara ya midfield ambapo yupo Fabrice Luamba Ngoma, yupo Babakar Sal, yupo Augustine Ahoe, lakini pia kuna Mzamiru Yasin Sayidi Selemba yupo pale, ameongezeka na Debora Mavambo.
Amesajiliwa Augustine mchana huu. Utathmini na kuimagine msimu ujao unavyokuwa. Azam wana vyuma vyao, wana wa Colombia pale katikati.
Tulikuwa tunazungumza na Hashimu Ibwe, akasema waendelee kutuchukulia poa, hatuna vyuma, tutakutana.
Kuna wa Colombia, kuna wa Congo Brazzaville, kuna wa Ivory Coast,
Kuna Ivory Coast ama Cote d'Ivoire,
kuna Mzambia Clatous Chota Chama.
kuna Gambia kina Jibril Sila, mataifa mbalimbali ndani ya ardhi ya Tanzania.
Oya we. Msimu ujao kuna kitu.
Umesahau kuna Morocco, Ayub Lakledi.
Morocco ipo.
Kwa hiyo ni taarifa za mnyama hizo ambazo
Taarifa za mnyama, Debora Mavambo ni mnyama Lunyasi Simba Sports Club. Kwa wale ambao walikuwa wanaifanya kwa tetesi imetiki. Kwa sababu kuna baadhi ya usajili unaofanyika yes, haupo kabisa.
tetesi zinazoendelea.
Yani kuna mchezaji anatambulishwa, usijata kumsikia. Lakini Debora ameimbwa sana hapa katikati, mwisho wa siku usajili umetiki.
Bwana mtazamaji wa Ayoma Media, ni machache kuhusiana na Debora Fernandes, kiungo wa bole ambaye ametua kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa wanalunyasi uliona upepo wa bahari na maji kidogo yakitikisika, si mwingine ni Debora. Kipi ambacho unatarajia ewe shabiki wa Simba kwa msimu ujao kutokana na usajili na maboresho ya kikosi yanayoendelea mpaka hivi sasa? Weka komenti yako hapo chini. Mimi ni Zaina Mohamed, nilikuwa na Aljawadu Ali Shentembo, MC Jaru.
Kuhusu MC Jadu, kuhusu takwimu rekodi wamsubiri Kelvin na mzee wa upupu hapa watakuja.
Atakuja Kelvin. Sawa, kuhusu takwimu bana, tumewadokeza.
Sisi tumewadokeza tu. Sisi tumewadokeza.
Msubirini Kelvin Rapson atakuja na takwimu za Debora zikoje. Asante, nikutakia wakati mwema.